Haleluya! Maandiko yanasema walipotoka na kuanza tu kuchukua hatua za miguu yao. Na unajua wale watu vile ukoma imekula miguu.
Ndio.
Nikiwa mdogo nimewahi kuona wenye ukoma kwetu. Kuna hospitali kwetu inaitwa Lupe, huko ndio walikuwa naenda kutibiwa. Na mkoma unaweza kuliwa mguu, unakuta mguu imekuliwa mpaka imebaki kipande hapa nyuma. Sasa anaendaga tu hivi ku ku ku. Umewahi kuona ukoma? Ukoma inakulanga vidole mpaka unakuta hii mikono yote vidole zime. Mimi nafikiri nyinyi ni kizazi ya saa hii. Wewe uliona. Umeona? It's a deadly disease. Ni ugonjwa ambayo huwezi tamani ishike mtu. Ama huwezi tamani hata ikushike.
Ndio.
Watu wanasema saa hii magonjwa ya kansa, magonjwa ya kansa na mazao watu, lakini that one also was a deadly disease. Bwana asifiwe sana. Maradhi ambayo ni mabaya sana. Amen.
Amen.
Haleluya. Lakini katika hali ya kuchukua hatua ya imani, maandiko yanasema ya kwamba Mungu naye akasimama kwa upande wao, akaanza kutembea na wao, akamagnify zile miguu, nyayo za miguu zao, vile ilivyokuwa wakikanyaga. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamagnify utembezi wao katika hali ya kishindo ya magari mazito ya vita. Kwa hivyo walikuwa wakikanyaga hivi, wale Washemu wanaona, wanasema Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambaye wanakuja ambaye wana wa Israeli wameagiza ama wameajiri jeshi kubwa na magari mazito kuja kuangamiza. Kwa hivyo wanajeshi wakaanza kufanya nini? Mguu pole, mguu pole. Na ni wenye ukoma wanne. Bwana asifiwe sana. Amen. Wakashinda hiyo challenge. Amen. Walipofika katika hema ya wale wanajeshi, maandiko yanasema ya kwamba wakakuta chakula, wakakuta wale walikimbia hata bila farasi, hawakuwa na wakati hata na farasi, wakaacha vitu vingi pale, wakaacha fedha, wakakusanya mpaka mavazi, vitu vingi. Amen. Wakaacha. Ni kwa nini? Kwa sababu ya watu wanne ambaye waliamua kwenda pamoja na Mungu, wakachukua hatua ya imani. Hatua ya imani. Sasa nakufundisha nini? Hatua ya imani, hauna kazi na unataka kazi, ama una biashara na unataka biashara, unasema ninachukua hatua moja ya imani, mimi nitaenda nichukue samaki kilo 2 nianze kuuza.
Amina.
Utamwona Mungu hapo anakusubiri. Nasema huyu Mungu anakusubiri.
Amen.
Mungu anangojea mtu ambaye anasema wacha nichukue kilo 5 ya njugu na nianze kuichunguza.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Ataenda pamoja na wewe
Ndio.
na unaweza kuuza. Mungu atakusaidia uanze kuuza na anointing na mafuta.
Ndio. Mm.
Mimi nimewahi fanya vitu kama hizo,
Ndio.
kuchukua tu hatua ya imani kwenda mjini kuuza apples zangu, ikifika saa 6 nilikuwa nimemaliza.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Watu wanazunguka barabarani kutoka asubuhi mpaka jioni.
Mm.
Mimi nimepenya maofisini kila mahali, Mungu amenifungua macho, nafungua, nimeuza box tatu nne, nimemaliza na nimerudi nyumbani.
Ndio.
Niko na pesa kwa kipaji changu. Mungu anasubiri mtu ambaye anachukua hatua ya
Imani.
Hatua ya imani itakusaidia katika maisha.
Ndio.
Wale ambayo wanataka kuoa, hauna fedha, chukua hatua ya imani.
Mm.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunataka bibi. Wewe ukingojea kwamba kuna siku wewe utakuja kuweka milioni 1 uoe, my friend, utasumbua sana. Hata unangojea milioni 1 ndio ukuje kuoa. Bwana asifiwe. Utangoja hiyo milioni utaiona. Lakini ukichukua hatua ya imani useme Mungu, sasa nataka kuoa, Na nimejaribu na nataka kufanya jambo hili na nataka unisaidie. Mungu ataingilia kati na atakusaidia. Bwana asifiwe. Amen. Hata hiyo pesa ya dawa ndio unahitaji, atakupa ukichukua hatua ya imani. Nataka dawa.
Amen.
Dawa ndio inakuanga kwanza shida. Kwa maana hii nyingine unajua utaleta kwa kanisani, uchangiwe mchele, uchangiwe mafuta. Bwana asifiwe sana. Lakini dawa inakuanga ni ya mtu. Amen. Take a step of faith. Ulikabidhi hiyo jitu na hiyo milima ambaye unaona mbele yako ni kama itakuondokea. Ukichukua hatua ya imani, hiyo milima itabao. Nasema hiyo milima itabao. Hiyo milima ambayo unaona itabao, itakuinamia. Nasema itakuinamia. Haleluya. Just take a step of faith. Ona hiyo milima itainama hivi. Mungu anatakanga watu wa kuchukua hatua ya imani. Uikabili. Utaona ikiinama na ikikuachia njia. Atasema, wewe ni mkubwa mkubwa. Mkubwa, pita. Mkubwa pita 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 pita. Bwana asifiwe. Na upite umalize mambo yako vizuri. Amen. Na uendelee kumtumikia Mungu, uendelee kumtumikia Mungu. Nasema ni watu wachukue tu hatua ya nini? Ya imani. Amen. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mke wa nabii, Bwana asifiwe sana, akawa anadaiwa na wadeni wake, mpaka manabii wanadaiwa, nabii anadaiwa, amekufa nabii mwenyewe, ameacha mke na deni na watoto wake wawili, na mdeni akaamua kuja kutaka kuchukua wale watoto wale watumwa. Praise the Lord. Amen. Yule mama akasii nabii, akasema, nabii Bwana nisaidie. Akatii nabii. Nabii labda alikuwa rafiki wa yule nabii bwanake. Bwana asifiwe. Hata manabii wanakuwa na madeni. Ni very dangerous, eh? Lakini nabii kuachia familia deni si vizuri. Bwana asifiwe. Lakini sometimes challenges zinakujanga katika maisha. Ikawa hivyo ndio iwe recorded. Praise the Lord. Ikawa ni hivyo. Na ikawa mdeni wake achezi. Anasema kama ulipi watoto wako utawachukua na nitawafanya watumwa wangu. Amen. Akamlilia nabii mwenzake. Bwana asifiwe. Nabii akamuuliza, uko na nini? Uko na nini? Kwako uko na nini? Akasema niko na chupa ya mafuta. Akasema imetosha. Enda uombe vyombo kwa majirani yako, kisha njoo ujifungie pamoja na watoto wako. Bwana asifiwe sana. Deni lako utalipa. Naye akaenda akachukua hatua alivyoambiwa tu, the woman took action. Bwana asifiwe sana. Akaenda akaomba vyombo kwa majirani, mpeni vyombo, mpeni vyombo. Kisha akaenda akajifungia kwa nyumba yake na watoto wake. Bwana asifiwe sana. Amen. Ikawa ni yeye ndio anachota mafuta, anaambia watoto, leteni, leteni chombo, ikijaa leteni chombo, ikijaa leteni chombo. Bwana asifiwe sana. Akajaza mafuta kila mahali, mafuta yakauzwa, deni lake akalipa, shida ikamwondokea. Why? Hiyo milima ambayo ilikuwa imesimama mbele yake, Bwana asifiwe, alichukua hatua ya imani kuikabili. Bwana asifiwe. Na ikawa hivyo, na akawa amefunguliwa kwa jina la Yesu, na uzao wake kawa uko huru sasa. Sawa sawa, sinimalizia hapo.